Na mistari tukapewa tusome 29 hadi 31. Mathayo Mtakatifu mlango wa 24, mistari ni ile 29 hadi 31. Nami nasoma katika jina la Bwana. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni, pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne za mwisho wa mbinguni mpaka mwisho huu. Amen. Washarika tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepewa kichwa kinachotangulia siku ya leo na hata juma zima kinachosema Yesu anakuja katika utukufu wake. Yesu anakuja katika utukufu wake. Na tunaendelea na jira hili la Advent au Majilio, ambao ni wakati muhimu sana kwa kanisa. Ni wakati tunapokumbushwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo kule Bethlehemu ya Uyahudi, yaani kuja kwake Yesu katika neno na roho katikati ya maisha yetu. Tena kati ya yale yote ambayo Mungu aliahidi kuhusu ukombozi wa mwanadamu yalishatimia, isipokuwa moja tu, nalo ni hili: kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili kwa walio hai na wale walio wafu kwa ajili ya hukumu. Na tunapoangalia katika nyakati hizi tulizo, sio wengi sana wanaofikiri habari ya siku ile ya mwisho, na wengine hata tunaposoma na kusikia tunaona ni historia tu. Lakini ndugu zangu wapendwa, tukumbuke kila historia ina maana yake katikati ya maisha ya ukombozi wa mwanadamu. Kila historia iliyoandikwa katika Biblia na tunayoisikia ina maana yake katika ukombozi wa maisha ya mwanadamu. Habari ya kuja kwa Yesu Kristo ulimwenguni ni amini na kweli, na kama yeye mwenyewe alivyosema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Katika majira haya na hasa mwezi uliopita wa 11 na hapa tunapoendelea, tumekuwa tukikumbushwa mambo haya ya habari za kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili. Na nilipokuwa nikiangalia mwezi ule wa 11 na hata huu, kuna vichwa vilikuwa vinatembea pale. Kuna kilichokuwa kinasema, mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia nini? Atakayevumilia changamoto na mateso yote tunayokutana nayo hapa ulimwenguni kwa ajili ya imani, kwa ajili ya ufuasi wetu kwake Yesu Kristo. Na hii ni changamoto kwetu kama Wakristo kwamba tunahitaji kumwomba Bwana wa kanisa atupe uvumilivu mwingi, maana imekuwa ni rahisi sana kama Wakristo wakati huu kukata tamaa haraka, kuvunjika moyo upesi na kurudi nyuma. Wengi wanapokutana na changamoto za kimaisha, iwe ni ugonjwa, kuishiwa au kwazo kidogo tu kutoka kwa ndugu au jirani, wamekuwa tayari kurudi nyuma. Na hata wengi walipoulizwa kwa nini labda uendi kanisani au kwa nini ulikuwa unatumika eneo hili na lile, anasema fulani kanikwaza, au mchungaji au mwinjilisti amenikwaza. Wengine wanasema hata hawaelewi umuhimu wangu katika kanisa. Mimi nafikiri neno moja muhimu sana, pamoja na hata mwinjilisti au mchungaji akijua umuhimu wako, lakini zaidi sana Kristo Yesu ajue umuhimu wako katika kanisa. Na ndiyo maana wakati ule wanafunzi wa Bwana Yesu wakaenda wakafanya kazi kubwa sana, wakatoa mapepo, wakaponya wagonjwa, alafu wakaja kwa fahari mbele ya Yesu akamwambia, Bwana, hata pepo sasa wanatutii. Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali mfurahi kwa sababu majina yenu yako mbinguni. Mfurahi kwa sababu majina yenu yako mbinguni. Wanakwaya, mfurahi kwa sababu majina yenu yako mbinguni. Sasa leo hatujapewa hata nafasi ya kuimba.
Wamekunja uso na wanaweza wakazira wakasema hatutaimba tena. Hili inasikitisha. Hivi tunamwimbia mchungaji? Tunamwimbia mwinjilisti? Tunamwimbia mzee wa kanisa? Kwa nini tunakwazika haraka na tunarudi nyuma? Kwa nini unavunjika moyo haraka unasema hata hilo kanisa siendi tena? Hapa unakuja kumwabudu nani? Unafanya nini? Tunapokuja kuabudu hapa, ndugu zangu wa Kristo, mimi nafikiri tunajiweka tayari, tunakesha. Si ndio? Tuko kwenye mkesha. Tuko kwenye mkesha wa kumngoja Bwana anapolijia kanisa lake. Sasa ukirudi nyuma, usipokuja ibada, usipojifunza neno lake, usipoimba, usipotoa sadaka, ina maana umeacha kufanya nini? Kukesha. Haujakesha. Na ndio maana sasa tunakumbushwa habari hii ya kukesha, kujiweka tayari. Pamoja na kwamba tutaazimisha Krismasi ni kama utaratibu tuna kumbukumbu, lakini zaidi tunaangalizwa juu ya kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili kwa ajili ya kuja kulichukua kanisa lake. Na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikazana sana katika mafundisho, kufundisha watu, pamoja na kwamba alikuwa hajaondoka, jinsi ya kujiandaa, kujiweka tayari atakaporudi. Na akatoa mifano mingi inayoonyesha jinsi ambavyo tunapaswa kukesha na jinsi ambavyo hatupasi kuingia kukata tamaa na kujichanganya na mambo ya ulimwengu huu, pamoja na yote yaliyomo, lakini tusiingie na kujichanganya, tuwe tayari. Na hapa Yesu wakati alipokuwa anazungumza juu ya kujiweka tayari, akazungumza juu ya habari ya wanawali 10, wanawali 10 waliopewa kazi ya kumlaki bwana harusi. Na kwenye mazingira yale ya Kiyahudi, bwana harusi alikuwa anakuja usiku na walikuwa wanawekwa watu kwa ajili ya kumpokea. Na wanasema wanawali hawa walipongoja wakaona baadhi yao kati yao watano wakaona, huyu bwana harusi hawezi kuja tena sasa hivi, nafikiria atakuja baadaye sana. Kwa hiyo wakasema twende zetu tukalale, alafu watakapokuja, kwa sababu huwa wanapiga kelele na mashangilio, basi tutaamka. Kwa maneno watakurupuka waende na wao wakajiunge na wale waliokuwa wamekesha ili wakampokee bwana harusi. Oh, walipolala kumbe taa zimekwisha mafuta. Bwana harusi alipokuja, wanapotaka kuwasha taa hivi, taa zimekauka, hazina mafuta. Wale waliokuwa wamekesha wakawasha taa wakaondoka zao. Wanapowaambia tugawieni, wakaambia hatutoshi sisi na ninyi. Ndio maana nikasema tunapokuja hapa kanisani, ndugu zangu, unakuja kwa ibada, unaimba kwaya, unatoa sadaka, unaweka taa yako mafuta. Ni taa unaweka mafuta ili ikutoshe kwa muda wowote, kwa sababu hatujui siku wala saa. Hatujui siku wala saa. Kwa sababu unajua sisi Wakristo tuna wakati mwingi, hasa kipindi hiki watu wanaishi Ukristo wa sijui niuite nini, yani sijui wa maigizo au kitu gani, lakini sina Kiswahili chake, lakini ni wa niseme ni wa emotion, kwamba tuna wakati, kwa mfano walipokuwa wanaimba hapa praise team, tunachangamka, sio? Nachangamka, unajisikia vizuri, lakini baada ya muda kidogo sio yule tena uliyekuwa unamwona hapa anachangamka, amenyong'onyea, fulani kanifanya hivi, sina hiki, amenikwaza, sijui kafanya hivi, ameshainama, sio ile alikuwa anachangamka hapa, sio? Ukristo wetu unatakiwa uwe ni wa wakati wote, kwa sababu hatujui siku wala saa. Inaweza ikawa umelala, maandiko yanasema, sio? Inaweza ikawa uko shambani, inaweza ikawa uko barabarani. Hawa wanadamu na hata watu wengine wahubiri sijui na manabii wa siku hizi ni njaa, wanaganga njaa zao. Na ndio maana siku hizi wengi wanaohubiri anatanguliza kwanza, atanguliza fungu hapa. Lakini mimi nataka kujua kwenye Biblia wapi Yesu alimwambia mtu weka fungu hapa. Alipokuwa anakwenda kumponya Zaka na kipofu Bartimayo, alipokuwa anakwenda kwa mama mjane wa Naini wa wapi wapi alimwambia weka fungu? Lakini akawaombea na wale watu walipopona wakarudi kutoa shukrani. Hata press imetuimbia hapa, yule aliyesema Bwana nimerudi tena kukushukuru, wengine sijui, lakini mimi nimerudi kukushukuru. Kwamba baada ya watu kutendewa mema na Mungu anaweza kutoa shukrani, lakini sio kwamba shukrani iwe ndio kiini cha kutendewa mema. Kwa hiyo tunapaswa, kwa nataka kusema hapa, hata hao tunaowafuata wana matatizo tena yamewalemea kuliko ya kwako, kuliko ya kwako unavyofikiri wewe. Kwa hiyo mimi nataka kusema Wakati mwingine watu tujifunze kujenga uhusiano wetu moja kwa moja na Mungu. Si ndio maana wewe ni Mkristo? Wewe si mwana wa Mungu? Wote waliompokea aliwafanya kuwa wana. Kwa nini unatafuta care of? Kwa nini unataka upitie kwa fulani? Na unajua mara nyingi hata unapotafuta ujumbe, kwa mfano mchungaji akamwambia mzee nani, akamwambie yule fulani pale tuonane saa 8. Si ndio? Akifika pale anaanza kumwambia amesema saa 8, saa 4. Nafikiri kama saa 4 hivi bwana. Au yule akamwambia ni saa 8 au saa 8 na nusu, akamwambia wewe fanya kama saa 8 na nusu. Wakati mchungaji kamwambia saa 8. Kwa hiyo watapishana hapa. Kwa hiyo hata wale waombaji saa nyingine anaanza kukuletea maneno maneno, ujanja ujanja mwingi na mengi ambayo hata hajatumwa na Mungu. Lakini ukakaa mahali ukasema, Mungu nataka nikusikilize, nataka uongee na mimi. Nataka kwenye hili swala, kwenye hii shida uongee na mimi. Na Mungu atasema nawe. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu tujifunze. Huyu